Je, wajua kwamba unaweza ukajizika kimafanikio? Kuna wakati ambapo unajizika mwenyewe kimafanikio pasipo kujua, sababu kuna vitu vinavyoua motisha wako, na motisha ukishatoweka, basi ile nguvu ya kufanya chochote kile kuhusu mafanikio ya malengo yako itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ulijizika mwenyewe. Na mojawapo leo ninapenda nikutolee vitu vitatu ambavyo vinavyoua nguvu ya motisha wako, sababu kuna motisha wa ndani na motisha wa nje. Vyovyote vile utakavyokuwa, ikiwa ni motisha unaotokana na watu wanaokuzunguka au utatokana na wewe mwenyewe, kuna vitu vinavyoua nguvu ya motisha wako. Vitu vitatu hivyo napenda nikupe kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ni mashaka ya kujiona kuwa haufai. Kuna wakati ambapo mtu unajikuta kwamba haufai, malengo kabisa na matamanio yako makubwa unayaona kuwa ni makubwa na yanaweza tena yanawezekana, unaweza kuyatimiliza, ila unaanza kujiambia mimi siwezi, au unaanza kusema sina vipaji vya kutosha, au unaanza kusema wengine ni bora kuliko mimi, au wakati mwingine unasema sina elimu ya kutosha. Unajikabla, yani unajizika tafadhali kabla haujaanza, yani unajizika kabla hata haujaanza mwenyewe kwa yale maneno ambayo unayoyatamka. Inafika kipindi ambacho lazima ujiheshimu wewe mwenyewe. Usitake tukuheshimu wewe au tukuamini wewe na wewe mwenyewe haujajiamini. Lazima kwanza ujiamini kwamba unaweza. Na wakati mwingine kuna maneno ambayo watu ukiyasikia kutoka kwa watu inakuumiza sana, ila naanza tu kwanza na wewe. Kitu cha kwanza ambacho kinachoua nguvu ya motisha wako ni wewe mwenyewe, unajizika mwenyewe. Brown anasema kwamba mashaka yanazaliwa kutoka kwenye aibu na hofu ya kutokuwa na ya kutokuwa wa kutosha. Yaani wewe unajiona kwamba hautoshi kufanya kile kitu, na unaona kama vile wale waliofanya ni watu wakubwa sana kuliko wewe. Napenda nikukumbushe walichokifanikisha wengine, na wewe pia unaweza kukifanikisha. Ili uepukane na hali ile, jikumbushe kuwa kila mtu huanza akiwa na mashaka, lakini ni wale tu wanaothubutu kuendelea mbele ndio watakaofanikiwa. Kitu cha pili ambacho kinachoua motisha wako ni kukaa katika mazingira yanayovuta chini. Kuna mazingira ambayo yanakuvuta chini kabisa, unataka kupaa juu, lakini mazingira yenyewe yanakuvuta chini, na ni miongoni mwa wale wanaokuzunguka ambao wanakushusha chini na kuonyesha kwamba wewe hauwezi. Kuna watu ambao walishindwa kimaisha kwa sababu tu waliambiwa na wazazi wao kwamba hawawezi kufanya chochote. Yaani waliambiwa na walimu wao kwamba hawawezi kufanya kitu chochote. Nakumbuka kitabu cha Ben Carson ambacho kinasema Think Big, ndo kitabu kinaitwa Think Big. Ben Carson aliwahi kuwa mgombea wa Marekani katika enzi za Donald Trump, katika awamu ya kwanza ya kuwania kwa Donald Trump. Huyu Ben Carson ni wa kwanza katika kufanya upasuaji wa wale watoto wanaozaliwa wakiwa wameshikana kiasi ya kwamba hawawezi kutenganishwa pasipo upasuaji. Sasa huyu jamaa anasema, anatoa kisa chake namna ambavyo mwalimu wake mmoja kwa kumpa tu neno moja la kumpandisha juu na kumwonyesha kwamba unaweza Ben, subutu basi unaweza, ilimpandisha kwa juu. Sasa ukiwa katika mazingira yanayovuta chini, huwezi kuendelea kuwa na motisha. Kwa sababu gani? Unapokuwa karibu na watu wanaonena maneno ya hofu, yanaleta shaka, wanakukosoa kwa kila hatua unayoifanya, unaweza kupoteza motisha tena haraka sana. Mazingira yasiyo na watu wanaokuinua au kutia moyo yanaweza kukuua zile ndoto zako kimya kimya tu, pole pole tu. Unaanza kusema rafiki yangu fulani namwamini sana na ameshasema kwamba mimi siwezi, kwa hivyo basi ninaachana jambo hili lisije likaniangusha. Jizungushe na watu wenye mtazamo chanya, wanaokutia moyo na wanaoamini katika ndoto zako. Hicho ni kitu cha kufanya sana na ni cha msingi sana, kwa sababu usipofanya hivi na hutachelewa kuona ndoto zako zikifariki na utapotea tu kimya kimya, na baada ya siku utakuwa naanza kuwaona watu waliofanya kitu kama kile ulichokuwa kifikiria, unasema nilizamiria kufanya yangu store au yangu biashara kama tu ya mtu fulani, ila kwa bahati mbaya sikuifanikisha. Waacheni basi wao tu waendelee, sisi tulijaribu katika enzi zile na tukashindwa. Hivyo utakuwa uko unaua nini? Unaua motisha wa nguvu zako. Kitu cha tatu ambacho kinachoua nguvu ya motisha wako Ni kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani ni kitu cha tatu ambacho kinaua motisha wako. Wakati mwingine mbeba maono lazima awe na imani kubwa kwamba anaweza kufanya. Unapokosa imani, naomba uangalie, tofautisha kuwa na imani na kujiambia kwamba unaweza, ni vitu viwili tofauti. Kule kujiambia kwamba unaweza inaathiri saikolojia yako na inakupush kufanya hatua, kufanya tendo. Ila kukuwa na imani kwamba jambo linawezekana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajipush kufanya tendo lakini una imani kwamba linawezekana. Unajaribu tu, unavizia vizia tu, unapatia patia tu. Lazima uwe na imani kwamba unaweza, kwa sababu tumeshasema kwamba siku zote lazima tuzingatie kufanya vitu vinavyoendana na maadili, maadili mema ambayo hayakosei Mungu, lakini pia hayakosei pia binadamu, kwa sababu manabii wote wakubwa wakubwa walikuwa wanahakikisha kwamba wanampendeza Mungu na wanadamu. Alafu sasa uwe na imani ya kwamba jambo unalolifanya linawezekana, kwa sababu tu ni kwa wema tu, wala sio kwa ubaya. Ni kweli kwamba kuna mambo mengine ambayo utayavizia tu kwa wema, ila mbele za Mungu yataonekana kwamba sio sahihi. Ila ninakusihi uwe na imani katika ndoto yako kwamba unaweza fanya zaidi ya watu wanavyokuona. Sijui nini kinachoua motisha wako, nitafurahi sana kukusoma kwenye comment, na nikukumbushe kwamba bado ndoto yako inawezekana. Usisahau kucomment, usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.